Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoomba tuombe, lakini tuwe ni watu wa kufanya nini? Wa kusubiri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza jambo hili. Kote katika maandiko tunakutana na watu wa Mungu katika mtazamo wa usikivu wa kusubiri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahim alimwomba Mungu, lakini alifanya nini? Alisubiri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim aliomba na Mungu alimwahidi, nitakupa mtoto, lakini ilimgharimu kufanya nini? Kusubiri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati tunahitaji kusubiri, kuna wakati tunahitaji kungoja. Lakini kizazi hiki kwa nini kinataka vitu vya haraka haraka? Kwa nini kizazi hiki kinataka vitu vya asubuhi, jioni vimefanikiwa? Na ndio maana tumeshuhudia watu wengi wamekuwa ni vibaka, wengine wamekuwa ni wezi, wengine wamekuwa kizulumu ili wafanikiwe kwa haraka haraka. Tunahitaji kuwa ni watu wenye subira. Hebu angalia kitu fulani. Hata kwenye kazi ya Mungu tunahitaji kuwa watu wenye kusubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye maombi yetu tunapaswa kuwa ni watu wenye kusubiri. Unapomwomba Bwana, Bwana ni msikivu sana na atatenda. Hiyo tunahitaji kusubiri. Aje nikusomee kitu hiki cha pekee sana. Waandishi wa Biblia mara nyingi huelezea tarajio lao la kungojea kwa swali. Sikiliza hii. Sikiliza hii. Ee Bwana, hata lini? Ukisoma Zaburi ya kwanza na mstari wa pili. Ukisoma Danieli 8:13 anasema hakuna tumaini bila kungoja. Hakuna tumaini bila kufanya nini? Kungoja. Tito 2:13 anasema hakuna saburi bila kungoja. Tito anasema hakuna saburi bila kungoja. Hiyo ni Tito 2:13. Rumi 5:3-4 anasema hakuna subira bila kufanya nini? Kungoja. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo 14:13 anasema hakuna tarajio bila kungoja. Hakuna tarajio bila kungoja. Zaburi ya 20 na Zaburi ya 42 mstari wa kwanza anasema hakuna maisha bila kungoja. Bwana Yesu asifiwe. Maisha hakuna bila kufanya nini? Kungoja. Leo tunataka maisha hata bila kungoja. Asubuhi uamke, jioni nyumba imesimama. Asubuhi ukiamka mgomba umeota, jioni umetoa ndizi. Na ndio maana shetani ameamua kutupiga kwa mazingaombwe. Mazingaombwe, kwa sababu hatuhitaji kungoja. Tuhitaji kungoja. Ufunuo 14:12 anasema hakuna tarajio bila kungoja. Zaburi ya 42:1 anasema hakuna maisha bila kungoja. Hakuna historia ya mwanadamu bila kungoja. Kusubiri ni sehemu ya uwepo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kusubiri ni sehemu ya uwepo wa nani? Sijawasikia. Kusubiri ni sehemu ya uwepo wa nani? Wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie mpendwa uliyeko hapa, wewe na wewe unanitazama ukiwa katika mitandao ya kijamii, Bwana anakuhitaji kuwa na subira. Ni ukweli wakati fulani umepitia magumu. Ni ukweli unapitia changamoto. Ni ukweli saa nyingine maisha yanakuwa yenye ugumu na changamoto, lakini bado unahitaji kusubiri. Hata watu wa zamani waliuliza Bwana hata lini? Walingoja ahadi za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Ahadi za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kizazi hiki tunachoishi, hata Wakristo wa leo ni watu wa kutaka vitu vya haraka? Kama hajapata basi anatumia njia zingine za shortcut ili aweze kufanikiwa. Kizazi ambacho hakihitaji kusubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kusubiri. Sisi kama Wakristo tunaomcha Bwana lazima tujifunze kusubiri. Nimesema kungoja haimaanishi kukaa tu, lazima ufanye kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kungoja lazima ufanye kitu. Huwezi kungoja tu bila kufanya chochote. Kama wewe ni mkulima, lima. Kama ni mfanya biashara, fanya biashara. Kama ni unafanya kazi za ufugaji, fanya, wakati ukingoja ahadi za Mungu. Na nikwambie ahadi za Mungu ni hakika na amini. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, katika kutokuwa na subira na mashaka yangu ninalitia shaka wema wa Mungu na uweza wake? Je, katika kungoja unaingiza mashaka? Kuna wasaa unaanza kusema, hivi kweli hili litafanyika kweli? Nasikiliza. Na unapoingiza mashaka, shetani anawasili na kukwambia Mungu amekuacha. Huoni fulani alitendewa, huoni fulani alitendewa, huoni fulani maisha yamemnyokea, mbona wewe umebaki? Unaanza kuingiza mashaka, hivi kweli mbona fulani yeye mambo yalikwenda hivi, mbona fulani yeye mambo yalikwenda hivi? Umesahau kuna wengine walifanikiwa na walingoja kwa muda mrefu. Hivyo unaanza kuingiza mashaka na kuhofu ahadi za Mungu. Ngoja nikwambie mzee, mama, kaka na dada, hata kama muda utasonga kiasi gani, Mungu hatatimiza ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama siku zipite kiasi gani, Mungu ni mwaminifu, hatatimiza ahadi zake. Na wewe utaniuliza ni lini? Bwana anajua ni lini. Bwana aliyekuumba, Bwana aliyekuweka, Bwana aliyekufanya uishi mpaka sasa, vivyo hivyo atatimiza ahadi zake juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haupaswi kuwa na mashaka. Sikiliza hii. Tukiangalia hili kwa njia hii, kusubiri kunakuwa njia ya Mungu kutubadilisha. Sijui unaelewa hiyo kitu? Kusubiri ni njia ya Mungu kufanya nini? Kutubadilisha. Hujasikia watu wanauliza mbona Yesu hajaja? Si wanauliza? Mungu ni mwenye subira. Huenda kama Yesu angelikuwa ameshakuja,